Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya nne ya simulizi inaitwa Ukimaliza Funika, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwendo kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya tatu tulipokuwa tumeishia, tulikuwa tumerejea kule kijijini Marangali na kuona kwamba baba yake na Ariana mzee Sinyangwe hali yake ilikuwa ni mbaya, na usafiri pekee uliokuwepo pale kijijini ilikuwa ni trekta la mzee Kizinge baba yake na Masudi. Lakini wote yeye Kizinge na mke wake wakawachomolea kabisa hawa wazee wenzao kwamba hawako tayari kabisa kuwasaidia. Karibu sana katika sehemu hii ya nne. Ukweli, licha ya kuwa na pesa kidogo, lakini hapakuwa na usafiri wa kumpeleka mgonjwa hospitali, hasa katika mida ile ya usiku. Zaidi kulikuwa na trekta la mzee Kizinge ambaye huyu walifanikiwa kumgongea hodi, na yeye pamoja na mke wake waliamka na kisha wakawaeleza shida yao ya usafiri. Kwa kweli jamani, hilo kwangu litakuwa ni gumu kidogo, kwa sababu nimebakiwa na mafuta ya kuanzia kazi kesho shambani. Basi alizungumza vile mzee Kizinge na huku alikuwa anakwepa kuwatazama Ariana pamoja na mama yake. Lakini mzee wangu, mimi nilikuwa na akiba kidogo, tutailipia tu mafuta, tunaomba utupeleke. Alizungumza vile Ariana, na huko mama yake alikuwa anashangaa kweli kweli moyo wa bwana Kizinge, kwa sababu licha ya yote waliofanya kwa kijana wao Masudi ambaye mpaka sasa yuko huko Dar es Salaam chuo, lakini leo eti anakataa kabisa kwenda kumpeleka mzee Sinyangwe hospitali. Unazungumzia mafuta, na vipi kama trekta likiharibika njiani, gharama matengenezo tatu nani? Safari hii aliuliza vile mke wa mzee Kizinge pasipokuwa na hata chembe ya huruma. Ukweli hiyo ilimhuzunisha sana mamake na Ariana. Hivi ni kweli kabisa mama Masudi, inamaanisha kwamba yote tunayofanya kwa kujua kwamba sisi ni ndugu tumeunganishwa na watoto wetu, wewe unashindwa kabisa kutusaidia katika shida kama hii kweli? Alafu shida serious ya mgonjwa? Aliuliza vile mama Ariana kwa mshangao na sauti iliyokuwa inakaribia kuangua kilio kabisa. Hapo sasa kilisikika kicheko cha nguvu kutoka kwa mama Masudi, yani mke wa bwana Kizinge. Yani kwa akili zako kabisa mama Ariana unayaweka akilini masuala ya watoto ambao hawa leo wanapendana kesho wanaachana tu. Jambo hilo ilibidi sasa limshtue mamake na Ariana kuliko hata Ariana mwenyewe ambaye huyu alikuwa ameshazoea vituko vya Masudi siku zote. Mwanangu, tuende kwanza kwa mzee Kipingo tukazime baisikeli tufikishe barabarani. Naamini kabisa kwamba huko tutapata usafiri wa kumfikisha mgonjwa Mafinga. Alizungumzia vile mama Ariana, na huko alikuwa anamshika mkono binti yake Ariana na kuondoka na kuelekea kwa mzee Kipingo ambaye huyu mara baada ya kuelezwa swala hilo la mgonjwa akawaamsha vijana wake wawili na wote wakaungana na kina mama Ariana kumpeleka mgonjwa barabara kuu ya Iringa Makambako, ambako huko walikuwa wanaamini kabisa wasingekosa gari la kumfikisha mgonjwa Mafinga, ambako ndiko kulikuwa na hospitali kubwa. Mzee Kiguru pamoja na dereva wake wakiwa wanakaribia njia ya kuingilia nyumbani kwa kina Salma, dereva alipunguza mwendo ili kusudi kupita kwenye baa moja kubwa ya mtaani hapo kabla hawajakata kona ya kuingia kwenye barabara ile hafifu. Ndipo sasa wote wawili walipowaona kina Salma pamoja na shangazi yake walikuwa kwenye baa ile wanaweka chupa za bia kwenye mfuko hivi. Doto, hivi yule si Salma yule anafanya kitu gani kwenye baa kama hii usiku kama huu jamani? Aliuliza vile mzee Kiguru kwa sauti ya mshangao kweli kweli, na huku wote walikuwa wanatazama upande wa mapokezi wa baa ile ambako ni kweli kabisa alionekana Salma, na huku alikuwa anaendelea tu kuweka chupa za bia kwenye mfuko ambao huu ulikuwa umeshikiliwa tu na shangazi yake. Kilichomshtua na kumshangaza zaidi mzee Kiguru ambaye ni baba yake mzazi na Sebastiani ilikuwa ni kijigauni chepesi cha kulalia pamoja na kanga moja aliyoifunga kiunoni Salma. Ilikuwa ni kwa mtindo wa kata hivi na kufanya makalio yake yaonekane vyema kabisa pale ambapo alikuwa amesimama anaweka chupa kwenye mfuko. Lakini yuko na shangazi yake pale, ama na wasiwasi kwa hilo bosi? Aliuliza vile Doto ambaye huyu sasa alikuwa anapunguza mwendo zaidi kwa lengo la kusimamisha gari.
Hapa Doto, endesha gari mpaka pale mbele. Nina wasiwasi kabisa na wawili hawa. Maana kile ambacho mimi najua ni kwamba huwa hawatumii kabisa kilevi chochote. Sasa zile bia zote ambazo tunaona wanaziweka kwenye mfuko wanapeleka wapi usiku kama huu? Na tena ni Alhamisi kabisa, na ukijua kabisa kesho kazi zinaendelea. Alizungumza vile mzee Kiguru akiwa anaonyesha kabisa kwamba alikuwa na mshangao mkubwa kwelikweli, kama sio mshtuko ambao alikuwa ameupata. Doto alifanya kama bosi wake alivyomweleza. Alikwenda kusimamisha gari mbele kidogo ya baa ile, yani upande ule ule ambako kuna nyumba ya kina Salma, na walikuwa wameiacha barabara ya kwenda kwa kina Salma kama mita 20, na kisha kazima kabisa gari. Kama ni hivyo bosi, basi pengine wanakuandalia wewe hapo, alizungumza vile Doto, ambaye huyu ni kama alileta utani pasipotakiwa kutaniana na bosi wake huyu, ambaye sio tu kufanya naye kazi kwa muda mrefu, lakini pia walikuwa ni kama marafiki kutokana na kufanya kazi huko kwa muda mrefu. Doto, acha upuuzi kabisa, umesikia? Kwani hujui kwa hatujawataarifu kwamba tunakuja huku kwao ama? Sasa wanatuandalia sisi wakati hawajui kabisa kwamba sisi tunakuja. Alizungumza vile mzee Kiguru kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amekasirika. Hapo sasa bwana Doto, ambaye huyu anamjua vizuri kabisa bosi wake mzee Kiguru, akiwa amekasirika, akaona itakuwa ni vyema akimtuliza hasira. Nikwambie kitu bosi, ukiacha hasira ikutawale basi utaharibu kila kitu bosi. Ni vyema kama utatulia na kuangalia mwishoni kila kitu kitakuwaje. Alizungumza pale Doto, na hapo sasa mzee Kiguru aligeuza uso wake na kisha kumtazama Doto. Eti aliuliza vile mzee Kiguru, na huku alikuwa anashusha sauti yake, na kisha alitazama kule baa ambako sasa waliweza kuwaona Salma pamoja na shangazi yake walikuwa wanatoka pale baa, walikuwa wanakuja usawa wao, na huku Salma yeye alikuwa amebeba mfuko wenye chupa za bia, shangazi yake alikuwa ameshika chupa za pombe kali mkononi, pombe ambayo hupendwa na watu ambao hawawezi kabisa kunywa bia ama waini, wakidai kwamba pombe kama hizo hazileweshi haraka. Yaani kama najiona kabisa vile ambavyo nashindwa kudhibiti hasira zangu. Yaani kumbe hawa watu ni walevi na ni washenzi namna hii. Alizungumza vile mzee Kiguru kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha wasiwasi na kasiriko lake wazi kabisa, na huku alikuwa anaendelea tu kuwatazama akina Salma. Yaani nikimaliza tu huu mzinga usingizi huo hata sihangaiki mie. Alizungumza vile shangazi yake na Salma, na huku alikuwa anaisogeza ile chupa ya konyagi mdomoni mwake na kuikisi hivi, na kisha wote walisha kucheka, na huku alikuwa anaifikia ile njia ya kuelekea kwao, ambapo walichepuka na kuelekea upande wa nyumbani kwao. Na ile tu wanapotea, mzee Kiguru alikuwa wa kwanza kufungua mlango na kushuka chini ya gari. Sasa ngoja nikuwafumanie mimi. Lazima wajue kabisa kwamba ninafahamu kwamba wao ni walevi. Alizungumza pale mzee Kiguru, japo kwa sauti ambayo ilikuwa chini, lakini ilikuwa ni sauti iliyokuwa na hasira za wazi kabisa. Mzee, naomba punguzi hasira kama nilivyokueleza. Alizungumza pale Doto kwa msisitizo, na huku alikuwa anashuka haraka na kumwahi mzee Kiguru. Nisubiri kitu gani sasa wakati tumeshaona bwana kwa macho yetu kabisa wamebeba mapombe yale? Aliuliza pale mzee Kiguru, na huku alikuwa anaonekana kutuliza hasira zake kidogo. We mzee, subiri kidogo mpaka waingie ndani ndipo ukawagonge mlango. Kwani shida kitu gani hapa mzee wangu? Alizungumza pale Doto, ambaye ndiye mtu ambaye mzee Kiguru alikuwa anamuelewa kwa haraka. Haya, twende sasa. Alizungumza pale mzee Kiguru, na huku alikuwa anaanza kutembea. Tusipite njia hiyo bwana, watatuona. Twende tupite kwenye uchochoro ule pale. Alizungumza pale bwana Doto, na huku alikuwa anaonyesha uchochoro wa kwanza kutokea kwenye ile njia. Walikubaliana hivyo vizuri tu na kupita kwenye ile chochoro kwa haraka mpaka mwisho wa chochoro, wakajibanza na kisha kuchungulia kule kwenye njia ambako pia nyumba ya kina Salma aliyokuwa amepangiwa na bwana Sebastiani ilikuwa inaonekana vizuri. Walikuwa wamewatangulia kina Salma na shangazi yake. Dakika chache mbele, Salma pamoja na shangazi yake wakaibuka na kusimama karibu kabisa na nyumba yao ambayo alikuwa amepangishiwa na Seba. Sasa shangazi, kesho mapema basi, kama utakuwa umelala sitokuamsha. Alizungumza vile Salma, na huku alikuwa anaonekana kuaga kwa shangazi yake kama vile kuna sehemu alikuwa anakwenda hivi. Sawa basi, msalimie mkwe. Alizungumza vile shangazi, na huku kila mmoja alikuwa anashika uelekeo wake. Yaani wakati shangazi alikuwa anafuata mlango wa nyumba ile kubwa ambayo Sebastian alikuwa amewapangishia na kulipa kodi, Salma yeye alikuwa anafuata uelekeo wa upande ule ambao wao walikuwa wamejibanza. Hakika ilikuwa wazi kabisa kwamba kuna sehemu Salma alikuwa anaelekea kulala. Pumbavu, anaenda kugawa mwili wake, alizungumza vile mzee Kiguru, na huku alikuwa anataka kupiga hatua kujitoa kwenye maficho, lakini Doto akamdaka na kisha kumziba mdomo pale pale. Tulia kwanza bosi, utaharibu bwana. Ni vyema kama ukijua kabisa anaelekea wapi na kufanya kitu gani. Tukisema tukurupuke apata kuzidi maarifa, na hakuna ambaye atakayekuamini kwamba huyu msichana ana tabia za hovyo. Si unajua jinsi anavyojua kuigiza ustaarabu huyu eh? Alishauri vile bwana Doto ambaye huyu alikuwa amemshikilia tu bosi wake mzee Kiguru na kisha alimwachia mdomo sasa. Unadhani ni rahisi kama hivyo Doto? Unadhani ni rahisi kushuhudia mambo ya ajabu kama haya? Unafikiri anakwenda wapi sasa hivi zaidi ya kwenda kufanya ufuska tu? Aliuliza vile mzee Kiguru kwa sauti ya kunong'ona ambayo hii ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na hasira. Ndiyo bosi, lakini sasa hata ukiona utafanyaje? Unadhani Sebastian ataelewa na kukubaliana na wewe kama utamwambia hivyo kwamba eti umemwona mchumba wake katika mazingira kama haya? Aliuliza vile bwana Doto, na wote macho yao yalikuwa yanamtazama tu Salma ambaye huyu hakwenda mbali sana. Alisimama na kisha kutoa simu yake na kisha alipiga namba fulani ambayo hii haikuchelewa kabisa kupokelewa. Muda mfupi tu mara baada ya kuweka simu sikioni akasikika alikuwa anazungumza msichana huyu. Hello baby, nimeshakaribia, njoo basi unipokee, mwenzako mikono imechoka kweli. Alisikika akiwa anazungumza vile Salma. Alikuwa anazungumza kwa sauti ya kudeka hivi, na huku alikuwa anaanza kutembea tena. Alikuwa analenga mlango wa nyumba ya tatu kutokea kwenye nyumba ile ambayo alikuwa amepangiwa na mchumba wake Seba. Hiyo ilizidi kutia hasira kweli kweli kwa mzee Kiguru ambaye huyu aliweza kushuhudia mlango wa ile nyumba ambayo Salma alikuwa anaisogelea ulikuwa unafunguliwa. Alibuka kijana mmoja mdogo mwenye umri sawa na Sebastian. Alikuwa na muonekano wa tabasamu mara baada ya kumwona Salma. Umeniweka sana, yani nilibaki kidogo tu mimi nilale. Nilijua kwamba hautokuja pengine. Alizungumza vile huyu kijana ambaye alikuwa amevalia bukta bila shati wala tisheti, na huku alikuwa anapokea ule mfuko ambao ulikuwa na chupa za bia. Na chaje kuja jamani baby, ili kusudi uingize kademu kengine ama? Alizungumza vile Salma, na huku alikuwa anaongoza njia kuingia ndani, na huku alikuwa anafuatwa na huyu kijana aliyekuwa amebeba mfuko wa bia. Mara baada ya kuwa na wawili wale walikuwa wameshaingia ndani, sasa ndipo mzee Kiguru akaanza kutembea kuelekea kwenye ule mlango wa nyumba ile ambayo Salma alikuwa ameonekana akiwa anaingia pamoja na yule kijana ambaye kwa macho yao wamemwona kabisa alikuwa tumbo wazi, lakini Doto akamkamata mkono bosi wake. Bosi, hebu tulia kwanza bwana. Jiulize kwanza kabla ya kwenda kufumania. Alizungumza pale Doto ambaye huyu alikuwa amemzuia bosi wake huyo. Nijiulize kitu gani tena Doto, wakati tumeona kabisa kwa macho yetu mawili? Aliuliza vile mzee Kiguru, japo sauti ilikuwa ni ya chini lakini yenye hasira. Bosi, huwezi kuona kabisa kwamba tunavuruga mambo hapa? Huyu ni mchumba wa mtoto wako na sio mke wako wala sio binti yako. Hakuna kafumanizi la mkwe siku zote bosi. Alizungumza pale Doto, na wakati ule ule sasa wakaonekana wasichana wawili walikuwa wanatokea upande wa barabarani na kuingia mtaani. Hapo sasa akina Kiguru wakajaribu kujikausha kidogo. Ni wazi kabisa kwamba hawakutaka kuonekana sura zao mbele ya wanawake wale, kwa sababu ni kwamba mzee Kiguru alikuwa ni maarufu sana na mwenye kujulikana na watu wengi. Yote ni kutokana na kuonekana mara kwa mara kwenye vyombo vya habari kutokana na utajiri aliyokuwa nao. Mambo jamani, alisalimia vile mmoja kati ya wale wanawake, na huku alikuwa anawatazama akina mzee Kiguru kwa macho ya mashaka hivi. Salama tu, habari zenu? Alijibu salamu ile Doto ambaye huyu ni kama alipata wazo fulani hivi. Salama tu, vipi, kuna mtu mnamtafuta? Aliuliza vile yule mwanamke ambaye alikuwa amesalimia, na huku wote walikuwa wanasimama mita kadhaa pembeni yao. Ndio, tunamtafuta dada mmoja hivi anaitwa Salma, anaishi mitaa hii hii hapa. Alizungumza pale Doto, na huku mzee Kiguru alikuwa ametulia kimya tu katika giza akiwa anaficha uso wake asiweze kujulikana. Oh, yule dada mwenye kagari kadogo kali anaishi nyumba ile pale. Alizungumza pale huyu mwanamke na mwenzake alidakia pale pale. Ya, anaishi nyumba ile pale, lakini mida hii sijui kama mtamkuta nyumbani. Lazima atakuwa kwenye nyumba hiyo hapo kuna mpenzi wake pale. Alizungumza pale mwanamke mwingine, na huku alikuwa anaonyesha ile nyumba ambayo Salma alikuwa ameingia pamoja na yule kijana.
Hapo sasa Bwana Doto alimtazama kwa haraka haraka bosi wake kuona kama alikuwa ameshtuka kwa namna gani. Mara baada ya kusikia hivyo, alimuona alikuwa ametulia tu. Doto aliwatazama tena wale wanawake wawili. Ni mpenzi wake wa muda mrefu ama? Aliuliza vile Doto, na huku alikuwa anajifanya kama alikuwa anashangaa hivi. Sana, ni miezi kama 6 sasa hivi kutoka amemshukulia chumba. Sasa hatujajua huko alikotoka alikuwa na muda gani. Alizungumza vile mmoja kati ya wale wanawake na mwenzake akadakia pia. Lakini pia Salma yuko na mchumba wake tajiri tu, alafu ni handsome kweli. Hata sijui kwa huyo kijana amefuata kitu gani maskini mpaka jiingize gharama ya kumpangishia mpaka chumba. Alizungumza vile huyu mwingine kwa sauti ambayo ilikuwa na masikitiko ya lawama kwenda kwa Salma. Mzee Kiguru ambaye huyu alikuwa amesimama tu gizani zaidi, alikuwa anaendelea tu kusikiliza maongezi kati ya Doto pamoja na hawa wanawake wawili ambao pia uvaaji wao haukuwa ni mzuri sana. Lakini huwezi kujua kaka, labda pengine huyo mchumba wake kuna sehemu hafiki. Sasa akawa anaona aibu kumweleza, ndio maana ameamua kumweleza anayejua mchezo huo. Maana kuna dada mmoja wa huko kwao Tanga alisema kwamba Salma ni hatari kweli kweli, na kama sio ambavyo sisi tunamuona kila siku, hakuna tundu ambalo hatumi yule dada. Alizungumzia vile mwingine ambaye huyu kama ungemsikiliza vizuri ungesema kwamba hili jambo alikuwa anachukulia kimasiara tu. Ukweli mambo haya yote yalikuwa na uchuma sana moyo wa mzee Kiguru. Alikuwa anaumia kweli kweli, yani hata Doto mwenyewe alikuwa anajua kabisa kwamba lazima mzee Kiguru aumie, kwa sababu hata yeye alikuwa anaumizwa kweli kweli na taarifa kama ile. Huyo kijana anaitwa nani na anafanya kazi wapi? Kabla Doto hajamaliza vizuri kuuliza swali lake, wale wanawake wakamwahi pale pale. Baba nyumba ile pale, kaulize mwenyewe sawa? Sisi wenyewe wageni kabisa kama wewe hapa. Alizungumza pale mmoja kati ya wale wasichana, na huko mwingine alikuwa anadakia. Labda kama na jingine kaka, maana mpo wawili hapa na sisi tuko wawili. Alizungumza pale mwanamke huyo. Hapa na tulimtembelea Salma tu, lakini kwa kuwa ndio hivyo wacha tuondoke zetu. Alizungumza pale Doto, na kabla hata hawajaanza kuondoka tayari wale wanawake walikuwa wameshaanza kuondoka zao. Kwa ufupi ni kwamba wote wawili, yani mzee Kiguru pamoja na Doto, walikuwa wanaonekana walikuwa wameumizwa kweli kweli na jambo hili jipya walikuwa wameligundua kwa Salma pamoja na shangazi yake. Waliondoka pale na huku walikuwa hawajui kabisa wataanza vipi kumweleza Sebastiani ambaye huyu muda wote anajua kwamba yuko na mwanamke mrembo, mstaarabu, mwenye nidhamu na kujiheshimu, ambaye amelelewa kwa maadili mazuri na shangazi yake, na kumbe alikuwa na msichana muhuni ambaye haijawahi kabisa kutokea. Yaani kumbe mwanangu ameingia kwa wahuni ambao hawafugiki hata kwa dawa. Alizungumza vile mzee Kiguru wakati wa njiani tu anarejea nyumbani. Giza lilikuwa ni zito na baridi ilikuwa ni kali. Watu sita, mmoja akiwa juu ya baiskeli, walionekana walikuwa nakatiza kwenye vichaka na misitu mirefu ya mashamba ya miti ambao sauti za ndege zilikuwa zinasikika tu na mishakato ya wadudu wanaotambaa ilikuwa inasikika kwenye nyasi kavu ndani ya vichaka vya mashamba ambayo haya watu hawa wote sita ndio walikuwa wanapita katikati yake. Safari ilikuwa imetawaliwa tu na ukimya, hakuna hata mmoja kati yao ambaye alikuwa anazungumza. Zaidi zilikuwa zinasikika sauti za michakato ya viatu vya mikanda miwili maarufu kama ndala, sambamba na sauti za miguno ya maumivu kutoka kwa yule ambaye alikuwa amekaa kwenye baiskeli ambaye ni mzee Sinyangwe. Na kwa baiskeli yake ilikuwa na kokotwa na vijana wawili wa mzee Mdemu. Mmoja alikuwa ameshika na huku alikuwa anaongoza baiskeli, na mwingine alikuwa ameshika mwishoni kabisa mwa kitako hicho cha nyuma cha baiskeli, alikuwa anasukuma na kuipatia nguvu baiskeli ya kusonga mbele. Mzee Mdemu pamoja na mke wa mzee Sinyangwe na binti wa Ariana walikuwa wanafuata tu wanatembea nyuma. Mama yake na Ariana alikuwa anatembea na huku alikuwa anawaza atapata wapi pesa za matibabu ya mume wake mzee Sinyangwe. Maana watu ambao walikuwa wanaamini kabisa kwamba labda wangeweza kuwasaidia walikuwa wamekataa kabisa hata kuwapeleka hospitali. Achana na hiyo. Lakini pia walikuwa wameonyesha wazi kabisa kwamba hawakubaliani na uchumba ama urafiki wa watoto wao ambaye walimsomesha wao tu Bwana Masudi kwa kukodisha mashamba yao yote, na walifanya vibarua utadhani ni mtoto wao kabisa, wakiamini kabisa kwamba akija kusoma atarudi na kumwoa binti yao Ariana na wao watakuwa na maisha mazuri. Wakati mawazo hayo yote yakiwa kichwani kwa mamake na Ariana, kichwani kwa Ariana mwenyewe mambo yalikuwa ni tofauti kabisa. Ukweli alikuwa anawaza kile ambacho kilikuwa kimetokea nyumbani kwake na Masudi.
Yeye alikuwa anawaza namna ya kupata pesa ambazo hizi zikimsaidia kumtibu baba yake tu, ambaye ni lazima huko ambako alikuwa anaelekea angehitaji vipimo pamoja na matibabu ambavyo hivi kwa vyovyote lazima vingekuwa vinahitaji pesa nyingi. Sidhani kama tunahitaji kuwa na wasiwasi. Bwana Sinyango atatibiwa tu na kukaa sawa. Hospitali za mjini zina matibabu mazuri tu, alizungumza vile mzee Mdemu mara baada ya kuona kimya kilikuwa kimetawala kwa muda mrefu wakati safari ilikuwa inaendelea. Mungu alikuwa upande wao, wanaweza kusema hivyo. Na kama unavyojua kwamba mwenye haki huwa haachwi njiani, kwa sababu mara baada ya kutumia lisale moja wakiwa wanatembea tu kilomita 9 na kubakiza 11 ili kusudi wafikie barabara, ndipo alipobahatika kupata gari moja la magogo ambalo hili lilikuwa linapeleka magogo Mafinga kwenye kiwanda cha mbao. Mama Ariana, mzee Mdemu pamoja na Ariana mwenyewe walipanda kwenye gari pamoja na mgonjwa, na huku wale vijana wawili wa mzee Mdemu walikuwa wanarudi kijijini sasa kwa kutumia ile baiskeli. Naomba muwatazame akina Steve jamani, aliomba vile mamake na Ariana akiwaagiza wale vijana wakati wanaagana, na sasa wakaahidi kufanya vile kama ambavyo alikuwa ameombwa, na haikuwa na shaka kabisa kwa Ariana wala mama yake, kwa sababu vijana hawa walikuwa ni mmoja kati ya vijana waliolelewa katika familia yenye upendo na nidhamu ya uhakika kabisa. Njiani wakiwa wanaelekea tu Upanga nyumbani kwa bosi Kiguru, wawili hawa yani mzee Kiguru mwenyewe pamoja na dereva wake Doto walikuwa wanaendesha kikao cha dharura ndani ya gari. Walikuwa wanajadili tu watamwepusha vipi Sebastian kutokea kwenye ndoa ya mwanamke huyo tapeli. Kiukweli kabisa Doto, japo mimi ni baba wa Sebastian, lakini inaniuma sana kwa jinsi ambavyo mtoto wangu anajidanganya kwa kile ambacho anadhania yeye anacho na kumbe hana kabisa pale. Lakini siwezi kumweleza moja kwa moja kwamba yule mwanamke anamsaliti, alizungumza vile mzee Kiguru. Lakini bosi, pia kumbuka namna yoyote utakayotumia kueleza ukweli kwa Seba, inabidi ujiandae na hali yoyote ambayo atakuwa nayo wakati huo, alizungumza vile Doto, na huku alikuwa anasimamisha gari nje ya geti la jumba kubwa la mzee Kiguru mita chache kutokea pale Palm Beach. Hilo liko wazi kabisa bwana Doto, lakini tunatakiwa kuzuia haraka hii ndoa. Ni kama unavyojua tu kwamba usiku wa kesho Alhamisi Seba anaingia hapa nchini kutokea Japani. Najua kwa vyovyote vile atataka kukutana na yule mwanamke ambaye ni mpenzi wake. Na kesho kutwa Ijumaa ndio itafanyika ile tafrija ya kutangaza kuanza kwa vikao vya ndoa na kumwonyesha mpenzi wake nyumba yao mpya, alizungumza vile mzee Kiguru, ambaye huyu alikuwa anaonekana kujawa na huzuni kubwa sana juu ya kile ambacho alikuwa amekiona kwa macho yake mwenyewe. Mzee Kiguru akiwa mwenye huzuni alikuwa anaendelea tu kueleza kinachomsibu moyoni. Sasa bwana Doto, mimi wasiwasi wangu ni kwamba Salma pamoja na shangazi yake wakishajua kwamba tayari Seba amesharudi, watajitahidi sana kuficha maovu yao kusudi waendelee tu kumdanganya Seba, alizungumza vile mzee Kiguru, ambaye huyu ni wazi kabisa kwamba alikuwa amekosa amani kabisa. Bosi, mimi nafikiri usio na wasiwasi kabisa. Tutafanya jambo na tumtafute mtu ambaye huyu ataweza kuchunguza mienendo ya Salma na wala wake, na tukishajua ratiba zake zote ndio tutahakikisha Seba anawakuta sehemu ambayo atamfanya agundue kila kitu na kujiridhisha mwenyewe, na hiyo itakuwa ni kama surprise kwake, alizungumza vile bwana Doto, na huku alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Mida hii sasa tunaelekea Mafinga mjini kwenye jengo la hospitali ya wilaya ya Mufindi. Ilikuwa ni mida ya saa 7 za usiku na ni masaa 4 yalishapita kutokea kijana Emmanuel amalize kuchati na kijana mwenzake ambaye huyu alikuwa anajua vizuri kabisa kusoma kwake na kukua kwake pia. Kijana ambaye maendeleo na mafanikio yake yalikuwa yanampatia msukumo na yeye kuongeza juhudi katika kazi zake za ulinzi ili kusudi afanikiwe kimaisha kama mwenzake ambavyo alikuwa amefanikiwa. Ukweli ni kwamba licha ya kutamani mafanikio, lakini bwana Emmanuel aliweza kuona wazi ugumu wa kazi yake ya ulinzi. Kiuhalisia Mafinga hakuna mbu kabisa, lakini sasa baridi hiyo, licha ya kila siku kuvaa koti kubwa na kuwasha moto, lakini akiota moto mbele mgongoni alikuwa anasikia baridi. Nitafute nauli sasa na mimi niende Dar es Salaam nikapate kazi ya maana, lakini nisipate kazi ya ulinzi tu, maana nasikia kuna mbu sana huko Dar es Salaam, alikuwa anawaza vile bwana Emmanuel, na huko alikuwa anageuka na kutazama upande wa getini ambako huko kulisikika ngurumo ya gari kubwa la mizigo.
Mwanzo alikuwa anadhani kwamba ni gari tu ambalo lilikuwa linapita, lakini alishangaa sana mara baada ya kuliona gari hilo lilikuwa linazidi kusogelea lango la hospitali na kusimama kwa mtindo wa kwamba halikuwa na mpango wa kuingia ndani. Badala yake Bwana Emmanuel akawaona watu walikuwa wanashushwa kutoka kwenye gari hilo. Wengine walikuwa wanashuka mbele, wengine walikuwa wanashuka nyuma kuja mbao kule. Walioshuka kutoka mbele ya gari hilo walikuwa wanashuka na mgonjwa ambaye huyu alikuwa analalamika maumivu makali. Hiyo ilikuwa ni kawaida kabisa kwa sehemu kama hii kujiwa na wagonjwa mida kama hii, lakini pengine hata ni zaidi ya mida kama hii. Mara baada ya kushuka kutoka kwenye gari, wale watu watatu na mgonjwa wao sasa walianza kuingia ndani ya lango la hospitali, na hata wale watu wakati wanakatiza mbele yake, na sasa akajikuta alikuwa anainuka kwa haraka. Ariana, mzee mmemleta nani usiku kama huu jamani? Aliuliza vile Bwana Emmanuel Sanga, ambaye huyu alishangaa kweli kweli kuwaona watu wale kutokea kijijini kwao Malangali, japo ilikuwa inatokea mara kwa mara kwa yeye kukutana na watu kutokea kijijini wakiwaleta wagonjwa hapa hospitali. Tumemleta mzee Sinyangwe, amezidiwa ghafla tu usiku huu. Anajisikia maumivu makali sana ya tumbo. Alizungumza vile mzee Mdemu, na hapo sasa bila kuuliza mara mbili mbili alisogea na kumweka mzee Sinyangwe mgongoni, na kisha alianza kutembea kwa haraka haraka kuelekea kwenye jengo la dharura, na huko nyuma yake wakina Ariana walikuwa wanafuata kwa haraka haraka. Mara baada ya kumfikisha mapokezi na kumkabidhi kwa mganga aliyekuwepo huko, akisisitiza kwamba ni mzee wake kutokea kijijini kwao, yeye akarudi zake kwenye sehemu yake ya kazi ya ulinzi, na huku alikuwa anatoa ahadi ya kuja kuwaona asubuhi kabla hajaenda kupumzika, kwa sababu yeye alikuwa anamaliza zamu yake ya ulinzi asubuhi kabisa. Mgonjwa alipokelewa vyema kabisa na kuanza kupewa huduma. Ilikuwa ni pamoja na kupewa dawa za kutuliza maumivu kwanza, na kisha alipelekwa kwenye wodi ya wanaume ambako huko angepumzika mpaka asubuhi, ambako pia angeandikiwa vipimo. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Mzee Kiguru aliamka mapema kabisa na kumpigia simu dereva wake yani Doto kwamba amfuate pale nyumbani, tofauti na siku zote ambapo Doto ndiye huwa anakuwa wa kwanza kabisa kufika nyumbani hapa, na pengine humkuta bosi wake huyu akiwa bado amelala. Baba Seba, vipi, mbona leo mapema sana? Ama ndio maandalizi ya kumpokea mwanao Sebastian? Aliuliza vile mke wake na bwana Kiguru ambaye huyu bado alikuwa kitandani muda ule. Mama Seba, hebu naomba nipatie mapumziko ya kichwa kidogo sawa? Yaani siko sawa kabisa hapa nilipo. Alizungumza vile mzee Kiguru ambaye huyu tayari alikuwa ameshamaliza kujiandaa, na huku alikuwa anafungua mlango wa chumba na kuelekea sebuleni. Alikuwa anamwacha mke wake, alikuwa anaachia mguno wa mshangao tu. Na ndio maana leo haujalala kabisa usiku kucha. Alizungumza vile mamake na Sebastian kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anajiinua kutokea kitandani, na huku alikuwa amevalia gauni la kulalia na kumfuata mume wake sebuleni, ambako huko alimkuta mume wake mzee Kiguru alikuwa amesimama tu mbele ya dirisha la upande wa getini. Alikuwa amekunja nne ya mikono kifuani mwake tu. Lakini mume wangu, mbona mimi nashindwa kabisa kukuelewa jamani? Jana umechelewa sana kurudi nyumbani, halafu naonekana kwamba uko na mawazo mengi. Leo tena unawahi kuamka, hutaki kabisa kuzungumza lolote. Kuna kitu gani lakini kinaendelea? Ama kuna jambo lolote ambalo limemkuta mtoto wetu Seba? Alikuwa anauliza vile mama yake na Sebastian kwa sauti ya kutilia mashaka hivi. Limpate wapi sasa wakati tumezungumza naye? Ni vyema kama ukiwa mpole mpaka nipate jibu kwanza, ndipo nitakueleza kila kitu. Alizungumza vile mzee Kiguru ambaye huyu kiukweli kutokea arudi jana usiku hapa nyumbani alikuwa amelala kwa mangamungamu tu. Kwa hivyo unadhani kwamba mimi nitakaa kwa amani kweli kwa hayo maneno yako unayoniambia? Ni bora hata unieleze tu, kama ni kushauriana basi tuweze kushauriana kwa pamoja tujue tunafanyaje. Alizungumza vile mama yake na Sebastian akiwa anaonekana wazi kabisa kwamba hatoka atulie mpaka ajue kinachomsibu mume wake na kitu gani. Mbona hujasema kama kuchanganyikiwa tuchanganyikiwe wote? Aliuliza vile mzee Kiguru na kuzidi kumshtua zaidi mke wake. Baba Seba, unajua kabisa kwamba kuna muda wa utani lakini sio alfajiri kama hii. Aliuliza vile mama Seba kwa sauti ya juu kidogo akionyesha wazi kabisa alikuwa na mshtuko. Nimekuambia mama Seba, hebu wewe ubaki wa akiba kwanza. Wacha kwanza tuchanganyikiwe sisi na wewe utakuwa ni mtu wa kututuliza tu. Alizungumza vile mzee Kiguru, na wakati ule ule wakasikia honi ya gari kutokea nje ya geti, na kwa macho yao walipata kumwona mlinzi alikuwa anafungua geti.
Bora sasa unadhani mimi nitakuacha uondoke kabla hujanieleza lolote kweli baba Seba? Alizungumza vile mama yake na Sebastian kwa sauti ambayo ilikuwa na msisitizo mkubwa. Okay, sawa, kwa ufupi ni kwamba Seba ameuziwa chumvi kwenye mfuko wa sukari. Alizungumza vile mzee Kiguru, na huku alikuwa anatembea tu kufuata mlango kwa sababu hata gari lilikuwa linaonekana lilikuwa linaingia ndani ya geti pia. Unamaanisha kitu gani baba Seba? Unataka useme kwamba huko Japani ambako ameelekea Seba ametapeliwa ama? Aliuliza vile mama Seba, na huku alikuwa anamfuata mumewe ambaye huyu alikuwa ameshafikia kwenye mlango na sasa alikuwa anakokosha funguo ili kusudi kufungua mlango. Na tena ametapeliwa na tapeli aliyejitapelisha. Alizungumza vile mzee Kiguru kwa sauti ambayo alikuwa amejaa hasira tu za ghafla. Kivipi sasa mume wangu, mbona sasa unanitisha mwenzako? Si unisimulie tu, na kama kuchanganyikiwa basi tuchanganyikiwe wote. Alizungumza vile mama Seba, na huku alikuwa anamshika mkono mume wake mzee Kiguru. Hapo sasa mzee Kiguru alisimama na kisha kumtazama tu huyo mke wake, na kisha alivuta pumzi ndefu na kushusha kwa nguvu, alafu kwa sauti tulivu kabisa akamweleza mke wake. Mama Seba, sijui kama utaamini nitakachokueleza. Sheba amepewa shubiri kwenye chupa ya asali. Yule mchumba wake sio mchumba kabisa, ni kahaba. Hapo sasa mama Seba ilibidi acheke kidogo, na huku alikuwa anawachia mkono wa mume wake hivi. Unaona sasa baba Seba, yaani unaleta utani kusudi niache kukuuliza masuala ya msingi wakati nakuona kabisa jinsi ulivyokuwa umejawa na mawazo. Alizungumza vile mama Sebastian, na huku alikuwa anamtazama tu mume wake usoni. Alikuwa anamuona jinsi alivyokuwa amejongea. Hebu mzee, si uniambie tu kama unanitania. Alizungumza vile mama Seba kwa sauti ya juu kidogo, na huku alikuwa anamtazama tu mumewe ambaye huyu alikuwa anaonyesha wazi kuhuzunishwa na jambo ambalo alikuwa amezungumza. Mume wangu, hebu naomba nieleze vizuri basi ni kitu gani ambacho kimetokea. Nieleze basi, yani umejua vipi juu ya hilo jambo? Aliuliza vile mama Seba kwa sauti ya kutetemeka ambayo hii ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba mama huyu hakuwa anataka kabisa kuamini kile ambacho alikuwa amezungumza mumewe. Na hapo ndipo sasa mzee Kiguru aliamua kumweleza jinsi ilivyokuwa jana usiku kule nyumbani kwa kina Salma. Ni kama tu nilivyokueleza mama Seba kwamba yule mwanamke na shangazi yake ni makahaba wakubwa tu. Alizungumza vile Kiguru, ambaye pia alimweleza mke wake mpango wake na kumwomba mke wake awe mtulivu ili kusudi yeye afanye utaratibu wa mtego ambao huu utamwezesha Sebastian yeye mwenyewe kujionea kile ambacho Salma anakifanya, kitu ambacho kitamfanya Seba mwenyewe ajue uhalisia wa mwanamke ambaye huyu alikuwa anataka kuwa mchumba wake na kumfanya kuwa mke wake pia baadaye. Walikubaliana hivyo, na huko mamake na Sebastian alikuwa anasisitiza kwamba jambo hilo lisiweze kuchelewa kiasi cha Seba kuendelea kuwa na mwanamke huyo japo hata kwa bahati mbaya moja mara tu atakaporudi kutokea Japani. Saa 4 za asubuhi huko Mafinga sasa pale hospitali, kijana Emmanuel alikuwa tayari ameshakabidhi lindo lake kwa mlinzi mwingine ambaye pia alikuwa amechelewa kuripoti kazini. Na mara baada ya hapo sasa Emmanuel alikwenda moja kwa moja kwenye wadi ambayo hii mzee Sinyangwe alikuwa amelazwa, ambako hakumkuta mgonjwa wala wakina Ariana. Kwa hivyo sasa alianza kutafuta kwenye vyumba vya vipimo. Emmanuel alikuwa anatembea kwenye makorido ya hospitali na huku kichwani mwake alikuwa anajaribu kutafakari jinsi alivyoiona hali ya Ariana pamoja na mama yake, akilinganisha pia na muonekano wa sasa wa mchumba wa msichana huyu Ariana, yani kijana Masudi ambaye huyu yuko Dar es Salaam kwa sasa hivi na alikuwa amechati naye jana usiku tu na kumwona kwamba alikuwa na maisha mazuri kabisa. Hivi ni kwa nini mpaka sasa Masudi hajamchukua Ariana na akaishi naye huko Dar es Salaam, na wakati anaonyesha kabisa kwamba maisha yake huko ndani mazuri? Alikuwa anajiuliza vile Emmanuel wakati anaendelea tu kutembea kwenye korido, na kabla hata hajapata jibu la swali lake alikutana na akina Ariana wakiwa na mzee Mdemu walikuwa wamesimama nje ya chumba cha dokta wa magonjwa ya ndani. Walikuwa wanaonekana kujadili jambo fulani lenye kuumiza vichwa hivi. Lakini hata kama tukienda kijijini, ni nani ambaye ataweza kutusaidia hiyo 600,000? Aliuliza vile mama Ariana kwa sauti ambayo ilikuwa na masikitiko makubwa kweli kweli. Ilikuwa inaonekana kabisa kwamba kama kulikuwa na kiasi fulani cha pesa ambacho kilikuwa kinahitajika kwa ajili ya matibabu, Sio tatizo. Kuna wale wakulima ambao huwa wanatoka Iringa wanakuja kukodi mashamba kwa bei nzuri sana. Unaweza kupata hata mbili tatu kwa mashamba yako yale machache. Alizungumza pale mzee Mdemu, na hapo sasa mama Ariana alitazama chini. Baba wetu tulishakodisha muda mrefu tu mbona? Yaani huo ndio msimu wa mwisho anamalizia kulima. Alijibu vile mama Ariana, na huku alikuwa anaonekana kusikitishwa na jibu lake mwenyewe ambalo alikuwa amelitoa, kwa sababu alikumbuka vizuri kabisa kwamba pesa zote za kodi za shamba hilo alikuwa amezipeleka kwenye ada pamoja na matumizi ya Masudi mtoto wa mzee Kizinge, ambaye alikuwa anatarajia kabisa kwamba huyu angekuwa ni mkwe wake baadaye, ambaye mara baada ya kusoma na kupata kazi angebadilisha maisha yao kwa ujumla. Imekuwaje tena jamani, vipi mgonjwa ametibiwa? Aliuliza vile bwana Emmanuel Sanga mara baada ya kuwafikia sasa. Na hapo ndipo mzee Mdemu akaanza kumweleza kijana huyo wa kijijini kwao, ambaye huyu alikuwa amewapokea vizuri kabisa jana usiku, kwamba mgonjwa alikuwa amefanyiwa vipimo ambavyo hivi gharama yake imechukua kiasi kikubwa sana cha pesa yao na kufanya wabakiwa na kiasi kidogo sana cha pesa. Na tayari ilikuwa imeshabainika kwamba mzee Sinyangwe alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo vilivyokuwa vimemwathiri kwa kiasi kikubwa, kiasi cha kuhitajika kufanyiwa upasuaji kwa ajili ya kumnusuru kuendelea kuathirika katika sehemu nyingine za utumbo wake. Na hiyo ilikuwa inahitajika kiasi cha shilingi za Tanzania 800,000 ili kusudi kukamilisha upasuaji na matibabu ambayo haya yalitakiwa yafanyike haraka kati ya leo ama kesho, kwa sababu kesho kutwa ingekuwa ni Jumamosi, kwa maana kwamba ni siku za weekend, siku ambazo ingekuwa ni vigumu sana kwa mzee Sinyangwe kupatiwa matibabu. Walikuwa wameshajua kabisa kwamba kule kijijini wasingepata pesa za kuweza kumtibu mzee Sinyangwe, na pia wasingeweza kabisa kumpata hata mtu ambaye huyu angejitolea eti kuazima pesa kama hiyo. Lakini kwa kijana wetu Emmanuel Sanga ambaye huyu hakujua kabisa mahusiano ya kiuongo ya familia hii yake na Ariana pamoja na mzee Kizinge, na kwamba hata siku moja iliyopita mzee Kizinge pamoja na mke wake walikuwa wamekataa kabisa kuwasaidia wanafamilia hawa kumsafirisha mzee huyu kuja hapa hospitali, ambao tu sio kwamba ni wakwe wenza, lakini pia hata elimu ya kijana wao Masudi wao ndio walikuwa wameisimamia kutokea sekondari mpaka chuo. Emmanuel sasa akawapatia jibu la matatizo yao. Dada Ariana, kwani walishaachana kabisa na Masudi ama? Aliuliza pale Emmanuel, na huku alikuwa anamtazama Ariana. Hapana, tujaachana, ni kwa nini unauliza hivyo? Alijibu vile Ariana kwa haraka haraka, jibu ambalo liliambatana na swali. Kwa nini sasa unahangaika pesa na wakati mumewe ni bosi mkubwa tu huko Dar es Salaam? Aliuliza vile Emmanuel kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mshangao hivi. Bosi wapi wakati bado anasoma jamani? Aliuliza vile Ariana kwa sauti ambayo ilikuwa katika mshtuko wa kukubaliana na kauli ya Emmanuel. Anasoma wapi wakati yeye ni meneja kwenye kiwanda cha kutengeneza na kuuza vitu vya kwenye majumba? Alizungumza vile Emmanuel ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Hapo sio Ariana peke yake, lakini pia hata mama yake na mzee Mdemu ambao hawa walimtazama Emmanuel kwa macho ya kiukaguzi kwamba alikuwa sawa ama anaweza kuwa katika muonekano wa kuwa ni mtu mwenye matatizo ya akili. Walimuona Emmanuel alikuwa anapekua simu yake kubwa ya kugusa, wao wanaita ya kupiatira. Hakuna aliyeamini kabisa usalama wa afya ya akili ya kijana huyu ambaye jana walimkuta alikuwa analinda lango la hospitali hii, kwa sababu ni kama alikuwa anaonekana alikuwa analeta utani kwenye mambo ambayo yako serious, wakati wenzake walikuwa kwenye shida kubwa ya kutafuta fedha za matibabu ya mgonjwa ambaye ni mzee Sinyangwe. Emmanuel, nadhani jana uliona hali ya mgonjwa sawa. Kwa hivyo hapa tuna muda wa utani, tunachohitaji ni namna gani ya kupata pesa kwa ajili ya matibabu basi. Alizungumza vile mzee Mdemu kwa sauti tulivu kabisa iliyokuwa na tahadhari na kumaanisha kile ambacho alikuwa amezungumza, na huku bado alikuwa anamtazama tu Emmanuel ambaye huyu alikuwa na simu yake mkononi kama vile alikuwa anatafuta kitu hivi. Ewa, nishaipata hii hapa, hebu tazama. Alizungumza vile Emmanuel na huku alikuwa anaonyesha kitu kwenye simu. Wa kwanza kuonyeshwa alikuwa ni mzee Mdemu ambaye huyu alitazama juu ya simu ile, alafu ghafla akamtazama Ariana kama vile alikuwa anamlaumu kwa kuwaficha kitu hivi. Vipi tena mzee Mdemu, mbona? Aliuliza vile mamake na Ariana ambaye huyu hakuweza kabisa kumaliza hata swali lake. Alimtazama Emmanuel kwa lengo la kuhitaji kuona kile ambacho mzee Mdemu alikuwa amekiona kwenye simu ya kijana huyu, lakini Ariana alikuwa ameshamuwahi kwa sababu yeye ndio alichukua simu ile haraka kutoka mkononi kwa kijana huyu ambaye Walikuwa wanafahamiana kutokea siku nyingi sana huko kijijini Marangali Makete huko. Mama Ariana sasa aliweza kumwona binti yake ambaye huyu alikuwa anaitazama simu ya Emmanuel akiwa ametoa macho kwa mshangao kweli kweli, na huku mdomo wake ulikuwa na chama kwa butwa lenye mchanganyiko wa furaha ya kutokuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Na kumbe Masudi alisema kweli bwana. Mama Ariana alimsikia binti yake alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya chini, kama alikuwa ananong'ona hivi, ilikuwa inaonyesha mshangao wa furaha wa wazi kabisa. Kuona hivyo sasa Mama Ariana naye sasa hakutaka kubakia nyuma. Alisogelea simu ile ambayo sasa ilikuwa mikononi kwa binti yake Ariana. Lakini alikuwa amechelewa, kwa sababu Ariana ndio kwanza alikuwa ananyosha kumpatia Emmanuel simu yake. Mmeona sasa kwamba Masudi ni bosi siku hizi? Anakaa Dar es Salaam huko kuna sehemu inaitwa Sinza. Alisisitiza vile bwana Emmanuel, na hapo sasa mamake na Ariana akaona kwamba isiwe tabu. Sasa mbona mnatazama tu peke yenu, mimi sijaangalia? Alizungumza vile mamake na Ariana sambamba na kuikwapua simu ya Emmanuel kutokea kwenye mkono wake. Alitazama kwenye kioo. Hapo sasa kwa macho yake aliona picha ya kijana mtanashati aliyekuwa amekaa kwenye makochi makubwa na mazuri, na huku ndani ya chumba hicho ambapo kilikuwa na mtazamo wa sebule kulikuwa kunaonekana kulikuwa na vitu vya thamani kubwa na vya kupendeza kweli kweli. Hapo sasa mama yake na Ariana akamtazama binti yake Ariana kwa macho ya mshangao. Hivi ni kweli Ariana ulikuwa unajua kwamba Masudi amemaliza chuo na kupata kazi ama? Mbona unasema kwamba alisema ukweli, na maanisha kwamba ulikuwa unajua? Aliuliza vile mama yake na Ariana kwa sauti ya chini iliyokuwa na mshangao na hasira kidogo. Hapana mama, lakini alisema tu kwamba akimaliza chuo ataandaa maisha na kisha atakuja kutuchukua tukaishi kule Dar es Salaam. Alizungumza vile Ariana kwa sauti ambayo alikuwa imejaa furaha kubwa. Ilikuwa ni furaha ambayo alikuwa amemwambukiza kila mtu akiwemo mzee Mdemo pamoja na mama yake mzazi. Kama ni hivyo basi itakuwa ni vyema kama uwasiliane naye kusudi ya kusaidia hiyo pesa kwa ajili ya matibabu. Alizungumza vile mzee Mdemo ambaye huyu alikuwa ameshatanguliwa na Ariana ambaye huyu alikuwa ameshatoa tayari simu yake na kuanza kupekua namba za simu za Bwana Masudi na kisha kuzipiga, lakini ile tu anapiga akasikia sauti. Hauwezi kupiga simu hii, tafadhali ongeza salio na kisha jaribu tena. Hapo sasa Bwana Ariana akamtazama Emmanuel. Sina salio kumbe Emmanuel, naomba nikupatie basi nambari yake umpigie. Haikuwa na kujiuliza mara mbili mbili hiyo. Emmanuel akajibu pale pale. Nambari yake mbona mimi ninayo? Nilizungumza naye vizuri tu jana usiku, twende hapo nje tukampigie. Alizungumza vile Emmanuel na huku alikuwa anaongoza kuelekea nje ya jengo hili ambalo lilikuwa ni jengo la vipimo hapa hospitali. Kijijini Marangari, habari iliyokuwa imesambaa ni juu ya hali mbaya ya mzee Sinyangwe na jinsi ambavyo alikuwa amekosa msaada wa usafiri kutoka kwa mzee Kizingi ambaye huyu ni mkwe mwenza. Lakini walichofanya ni kitu kibaya sana maskini. Yaani anaweza vipi kumnyima usafiri mtu ambaye anaweza kuwa kwake? Alizungumza vile mtu mmoja katika maongezi ya juu ya jambo hilo pia. Na isitoshe kaka wao ndio waliomsomesha kijana wa Kizinge kutoka sekondari mpaka chuo kabisa. Familia ya mzee Sinyangwe ndio wamemsomesha mtoto wa mzee Kizinge Bwana Masudi, wakiamini kabisa kwamba Masudi akisoma atakuja kumwoa binti yao na wao watakuwa na maisha mazuri. Alizungumza vile mwingine. Upande wa pili sasa mzee Mwaisaka ambaye huyu ni mmoja kati ya watu waliopata taarifa ya kuugua na kukimbiza hospitali kwa mzee Sinyangwe, alimpitia rafiki yake Bwana Sanga na kisha walikubaliana kuacha shughuli zao zote siku ile na kuelekea Mafinga mjini kwa ajili ya kumuona mzee mwenzao ambaye alikuwa amepelekwa huko. Lakini kabla hawajaanza safari wakaona itakuwa ni vyema na busara kama watapitia nyumbani kwa mzee Kizinge, kwa kujua kabisa kwamba ni wakwe wenza na mzee Sinyangwe, wakajua kama aliambatana na mgonjwa jana usiku huko hospitali, na kama sio basi lazima angehitaji kuongozana nao. Ni kweli bwana, mawazo yao yalikuwa ni sawa kabisa, kwa sababu walimkuta vizuri kabisa mzee Kizinge alikuwa amesimama uani, alikuwa anapiga mswaki karibia na mfereji uliojaa matembele yaliyokuwa yamestawi vyema, na huku kikombe chake cha maji muda ule kilikuwa mkononi. Kwa hivyo waliona wasimsemeshe kwanza kutokana na kuwa bado alikuwa na povu la mswaki mdomoni. Habari za leo bwana shemeji, alisalimia vile bwana Sanga mara baada ya mke wake na bwana Kizinge kuibukia pale uani. Alikuwa anaelekea ndani ya nyumba kubwa. Salama tu shemeji, vipi, karibuni, Alizungumza vile mamake na Masudi na huku alikuwa anaelekea kwenye upande wa jiko la nje. Asante sana shemeji, poleni sana kwa mgonjwa. Safari hii alizungumza mzee Mwaisaka. Hapo sasa mamake na Masudi alisimama ghafla na kuwatazama hawa watu wawili. Mgonjwa? Aliuliza vile mamake na Masudi kwa sauti ya mshangao, na huko macho yake yalikuwa yamemtoka kwelikweli kiasi cha kuwafanya kina mzee Sanga nao wamshangae mwanamama huyo. Ina maana kwamba hamjasikia kwamba mzee Sinyangwe amepelekwa Mafinga, hali yake ni mbaya ama? Aliuliza vile mzee Mwaisaka kwa sauti ya mshangao. Hapo sasa mamake na Masudi alishusha pumzi ndefu ya afadhali. Mwe, mmenitisha kweli, kumbe mnamzungumzia mzee Sinyangwe. Haya, poleni na nyie. Alizungumza vile mamake na Masudi na huku alikuwa anaendelea tu na safari yake ya kwenda huko jikoni. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri inaitwa Ukimaliza Funika. Mimi naitwa Felix. Tunasubiri simu ya Bwana Emmanuel kuelekea kwa Masudi kule hospitali. Masudi atapokea simu hiyo, na kama atapokea atatoa majibu gani juu ya msaada wa shilingi 600,000 kumtibia mkwe wake huyo mzee Sinyangwe?